Katika kituo cha shule cha Kiruri kaskazini mwa Rwanda, baadhi ya wazazi huwaleta watoto wao katika shule ya chekechea. Nisunze Maria Enik anashangazwa na mabadiliko anayoyashuhudia kwa mwanaye miaka 3 tu tangu alipoanza shule.
Akaba amaze imyaka.
Mwanzoni mwanangu alikuwa sio mchangamfu kama watoto wengine. Alikuwa mwenye kulialia kila wakati, lakini sasa amebadilika na akili yake imefunguka kiajabu. Anapofika nyumbani, anarudia masomo yake kama kuchora, kutengeneza gari, yani ni tofauti na alivyokuwa kabla ya kuja shuleni.
Mbese nta gice
Mtoto wangu alikuwa hata hajui majina ya viungo vya mwili wake, lakini sasa baada ya miaka 2 akiwa hapa anaweza kujua mfano masikio ni nini, hata kwenda choo peke yake ilikuwa ni shida. Pia kumwacha peke yake hapa shuleni ilikuwa ngumu. Sasa nafurahia mabadiliko.
yamenyera.
Ni miaka michache tangu serikali kuanzisha shule za chekechea. Mabadiliko yanayoshuhudiwa kwa watoto wa shule hizo za umma huenda ni matunda ya mradi unaoambatanisha mafunzo na michezo ulioanza kutekelezwa mwaka 2021. Mradi unachukua mbinu iliyochanganywa katika kuimarisha ujuzi wa walimu wa shule za chekechea. Walimu wanapata maudhui yaliyoundwa mahususi kupitia programu ya VSO Schools. Inafanya kazi bila kuhitaji mtandao na inapatikana katika lugha ya kienyeji.
Urugero hari.
Mfano, kuna programu ya kufundisha watoto kwa njia ya michezo, somo la hisabati au kuandika herufi kwa kutumia mawe au vifuniko vya chupa. Kuna programu nyingine, mfano kama kuwafundisha watoto kujenga nyumba kwa kutumia mawe au miti, na kuna nyingine za kuwasaidia watoto kwa mawasiliano baina yao na kusoma vitabu.
Watoto wanapata muda wa kutosha kutekeleza wenyewe kile walichokisoma. Kulingana na maafisa wa shirika la VSO, mradi wa Tujifunze kupitia Kucheza unakuza ujifunzaji wa kucheza kama msingi wa elimu ya utotoni kwa watoto wa miaka 3 hadi 6 nchini Rwanda.
Ni gahunda nziza ifasha abana
Ni mpango unaolenga kuhakikisha thamani ya mchezo kama zana ya elimu na kiini cha jinsi watoto wanavyoelewa ulimwengu.
kubasha kubana n'abandi, bagakora, kubasha gutanga amakuru, kumenya imbanziriza kubara.
Kujenga uhusiano wa kujifunza stadi muhimu za maisha ni njia nzuri ya kuandaa watoto kiakili na kimwili kabla ya kuingia katika shule ya msingi.
Mradi huu pia unalenga kupunguza kiwango cha watoto wanaoshindwa katika kidato cha kwanza shule za msingi, ambapo kulingana na utafiti wa mwaka 2019 asilimia 20 ya watoto wameshindwa masomo yao.